Twende tukahubiri, hubiri neno, twende tukatangaze, tangaze neno, twende tukahubiri watu waokoke.
Tangazo, tangazo! Mwalimu Leonard Haonga kwa unyenyekevu mkubwa anawaalika na kuwakaribisheni watu wote kufuatilia vipindi vyake maalum vya mafundisho ya neno la Mungu vilivyoandaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu watazamaji ambao mmekuwa mkitufuatilia kwa ukaribu sana pale ambapo tumekuwa tukiweka mafundisho ya neno la Mungu, lakini pia tumekuwa tukiweka mada mbalimbali kila siku tunapopata nafasi, tumekuwa tukiweka mada na zimekuwa zikichambuliwa kwa utulivu sana. Lakini tunamshukuru sana Mungu kwa sababu ametupa nafasi siku hii ya leo, tena tupo na mada nyingine pia hapa, lakini pia nipo na mtumishi wa Mungu hapa, atajitambulisha au utamsikiliza. Mi naitwa Elia William Haonga, lakini nipende kukushukuru sana kwa sababu mmekuwa mkitufuatilia. Pia tunashukuru kwa sababu mmekuwa mkitusapoti sana. Mungu awabariki sana. Mtumishi, watu wangependa wakufahamu ili wajue wanamtazama mtu wa namna gani.
Nashukuru sana, nashukuru sana kwanza kunikaribisha kwenye kipindi hiki tena kwa muda mzuri huu ili tuweze kujadiliana machache kuhusiana na ufalme wa Mungu.
Amen. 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 Amen.
Nijitambulishe, ni kwa jina langu naitwa Mwalimu Leonard.
Amen.
Vile vile ni Mwalimu Leonard, lakini pia ni mchungaji. Ni mchungaji hivyo tu kwa ufupi.
Amen.
Nashukuru sana.
Umesema wewe ni mchungaji. Watu wangependa kujua wewe ni mchungaji wa kanisa gani au ni mchungaji wa namna gani?
Mimi ni mchungaji wa kanisa la Kings Palace Church in Tanzania ambalo pia mwenyewe ndio kiongozi mkuu wa huduma hiyo ya Kings Palace Church in Tanzania.
Naam. Amen.
Ni huduma ambayo imesajiliwa, ina vibali vilivyo halali kulingana na mjibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyotutaka.
Amen. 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 Ubarikiwe sana.
Ndio, asante sana.
Karibu sana mtumishi. Lakini pia wewe ambaye unatutazama pia unaweza ukatoa maoni yako kutokana na kile tutakachoenda kukizungumzia. Tunakupa uhuru wa kucomment hapo, kuweka maandiko, kuweka pia hoja zako, kwa sababu hii mada imekuwa ikichanganya watu wengi sana. Lakini na pia wewe unatutazama, nafikiri utachangia kwa vile ambavyo Mungu amekuwekea uelewa ambao unazidi kujifunza kila siku. Lakini pia nakushukuru kwa sababu umetoa muda wako. Nadhani sasa twende kwenye mada, mtumishi wa Mungu. Leo mtumishi hapa amekuja na mada ambayo tutaizungumzia, lakini pia tutajifunza. Watu wangependa kujua leo umetuletea kitu cha namna gani?
Siku ya leo kwa muda huu mfupi ambao tumeupata, ningependa tuzungumze machache kuhusiana na Krismasi, mada ya Krismasi ambayo inahusiana na kuzaliwa kwa Yesu.
Krismasi. Na juzi hapa tumetoka kusherehekea Krismasi.
Ndiyo.
Amen, amen.
Tumetoka kusherekea, lakini kwa bahati mbaya sana ama bahati nzuri, wapendwa mbalimbali na rafiki zangu na jamaa zangu, wengi niliona wakiwa na maswali mengi kuhusiana na Krismasi hii, sherehe hasa ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo nikaona walau hata kwa ufupi tuweze kuweka hii picha kidogo, alafu inaweza ikatupa mafundisho fulani walau kwa sehemu.
Amen.
Ndiyo.
Amen. Umesema utazungumzia kuhusu Krismasi. Watazamaji pale wangependa kujua kwanza neno Krismasi. Kuna wengine wanaweza wakawa hawajui kwanza neno Krismasi maana yake nini. Huenda leo ndo mtu mara yake kwanza anasikia hili neno, japo imekuwa ni sherehe kweli ambayo ni maarufu sana, lakini kuna mtu anaweza akawa anasherehekea tu lakini hajui nini maana ya Krismasi.
Neno Krismasi inatokana na maneno mawili. Inaweza ikawa matatu kwa sababu huwa inaunganishwa. Unapozungumza Krismasi unazungumza ni Christ Mass. Christ Mass. Lakini kuna neno hapo kuzaliwa kwa Yesu inatokana na neno lile Noel. Lile neno Noeli unapoliunganisha na kuwa matatu inakuwa ni Christmas ya kuzaliwa kwa Yesu. Ndio maana wanatuletea neno Noel ya Christmas.
Amen.
Sasa unakuwa umepata maneno matatu. Kumekuwa na Noel, kumekuwa na class, kunakuwa na mass.
Aha.
Sasa unapozungumza Christ ni ile Christ kwa maana ya Kristo. Tunapozungumza Kristo. Unapozungumza Mass tunazungumza ibada au kusanyiko.
Amen.
Unapozungumza Noeli unazungumza kuzaliwa, ambalo limetokana na neno la Kiitaliano kama nakumbuka vizuri.
Amen.
Ndio, ambalo walilichukua hivyo hivyo kama lilivyo Noeli wakalileta kwenye lugha ya Kiingereza vile vile.
Amen.
Ndio.
Nadhani sasa
Kwa hiyo kwa ufupi sasa unapozungumza Christ Mass unazungumza kusanyiko la kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Amen.
Kusanyiko la kuzaliwa kwa Yesu Kristo au ibada ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa hayo maneno matatu ndiyo.
Amen. Amen. Sasa kwa ufupi hapo mchungaji Leonard anatuambia maana ya Krismasi. Lakini pia kwa wewe mtazamaji unayetutazama pia unaweza ukaweka maoni yako kwa mtazamo wako nini maana ya Krismasi. Lakini mchungaji Leonard, maswali yamekuwa ni mengi sana kuhusu Krismasi.
Ndiyo.
Nadhani hata wewe unakutana nayo huko uliko, lakini pia hata mimi nimekuwa nikikutana nayo pia. Watu wamekuwa wakijiuliza kwamba hii Krismasi ndo ile ambayo imeagizwa au kuna mahali popote pale ambapo Biblia iliagiza. Maswali yamekuwa ni mengi, lakini kuna watu wakajiuliza pia kwamba mbona kwenye Biblia inaonekana Mariam alibeba mimba mwezi wa sita, yaani malaika alimwendea mwezi wa sita kwamba mwakani wakati kama huu utapata mtoto. Sasa imekuwaje tena ikaja kuwa mwezi wa 12 tarehe 25? Kwanza hapa kwenye tarehe, kwanza mchungaji, tunaomba ufafanuzi kidogo. Inakuwaje Mariam atembelewe na malaika mwezi wa sita na ambiwe mwakani wakati kama huu utapata mtoto, alafu tuje tusherekee Krismasi tarehe 25 mwezi wa 12?
Sasa ni muhimu kuelewa hapo kidogo. Kuna mambo mawili matatu ulichokiuliza.
Amen.
Kwanza, sherehe yenyewe. Umezungumzia sherehe yenyewe, lakini nafikiri utalipanga vizuri hilo. Sherehe yenyewe, lakini muda ambao malaika alimwendea Mariamu ulikuwa ni mwezi wa 6.
Amen.
Inakuwaje ifike mwezi wa 12 tarehe 25 ifanyike sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu au kumbukizi ya kuzaliwa kwa Yesu?
Tarehe 25. Amen.
Labda, lakini umezungumzia hapo mwanzo kwamba imeagizwa, itakuwa imeagizwa au namna gani, vitu kama hivyo tutaviweka vizuri.
Amen.
Kwanza mimi nizungumzie habari ya tarehe 25.
Amen.
Ni ukweli kabisa kwa ushahidi wa maandiko, Biblia inazungumza kwamba Mariamu alikutana na malaika mwezi ule wa 6 na akamwambia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu angepokea mimba, angepata mimba wakati ule.
Amen.
Na kwa kawaida ni mwanadamu ili azaliwe ni miezi 9 ndio inakuwa kamili.
Kawaida.
Kwa hiyo kile ulichozungumza kwamba na wewe yawezekana umekutana na mijadala kama hii na maswali kama haya, na mimi nimekutana na watu ambao wamekwenda mbali zaidi, wanasema huyo Yesu basi atakuwa ni njiti huyo ambaye tutakuwa tunakumbukiza kuzaliwa kwake.
Amen. Kabisa.
Lakini sina hakika kwa ufahamu wa watu mbalimbali kwamba watakuwa wanazungumza kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25 au wameweka siku ya kukumbuka tarehe 25. Kwa ufahamu wangu na kwa mjibu wa namna ninavyofahamu mimi sherehe na kwa watu mbalimbali ambao nimekutana nao kwa ajili ya Krismasi kuweka kuwa kumbukizi la kuzaliwa kwa Yesu, ni watu wamekaa wakapanga wakaweka tarehe. Lakini nina imani kama ungemuuliza mmoja mmoja kwamba je, hivi kutoka mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 12 tayari miezi 9 ilikuwa imetimia na Yesu akazaliwa, angekwambia hapana.
Hapana, ndio.
Na kwa nini mmeweka siku hiyo? Bila shaka angekwambia ni siku ambayo imepangwa na wanadamu
Imepangwa na wanadamu manake.
kabisa, imepangwa na wanadamu kwamba hii ndio tarehe ambayo tutakuwa tunasherekea. Lakini jambo la kujiuliza, kwa hiyo kwanza, kwa ufupi liko hivyo, haina maana kwamba na tarehe mwezi wa 6 sasa kufika 12 tayari ilikuwa miezi 9 imetimia. Hapana, ila wanadamu walikaa wakapanga, wakaona kuweka tarehe hii ya kusherekea itakuwa ni nzuri zaidi.
Lakini kwa mujibu wa Biblia, Yesu alizaliwa mwezi wa ngapi na tarehe ngapi?
Ndiyo. Kwanza ukitaka kufahamu hivyo ni lazima kwanza tujue katika ripoti ya malaika, tunarudi kwenye ripoti ya malaika kwamba hivi malaika Katika kalenda ya Kiyahudi na kalenda ya Kiswahili ya Tanzania ambayo tunatumia hii ya Gregory ni kalenda mbili tofauti, zinapishana kama miezi mitatu hivi. Sasa mwezi wa sita, mtu anapohoji kalenda tarehe ya mwezi wa sita ulikuwa ni mwezi wa sita upi? Kuna miezi aina tatu naweza nikazungumzia tofauti.
Tofauti tofauti.
Katika Israeli wao ambako ndo tukio lilifanyikia, mwezi wa sita wa Israeli sio mwezi wa sita wa kwetu huku,
Amen. Wa kwetu huku ukiwa unamaanisha nini?
kwa maana ya Tanzania hapa.
Aha.
Tanzania hapa tunapozungumza mwezi wa sita, kama tunapishana kule miezi mitatu, yaani miezi mitatu tunapishana na kalenda ya Israeli.
Na kalenda ya Israeli na ya kwetu ni tofauti sasa.
Ni tofauti, tunapishana karibu miezi mitatu. Kwa maana yake kama inasema ni mwezi wa sita, maana yake kwa kalenda ya kama ni kalenda ya Israeli kwanza ni mwezi wa tisa ya Kitanzania. Kama kule ulikuwa wa sita wa kalenda ya Kiyahudi, maana yake ni kwamba ya Kiswahili ilikuwa ni mwezi wa tisa.
Aha.
Kwa hiyo hapa ndipo watu wanajikanganya sana na kujikuta wao wenyewe wanachokiuliza kwanza inawezekana hawakijui vizuri.
Ufafanuzi huu wa kwamba huku tumepishana miezi na Israeli ni ufafanuzi ambao umetolewa kibinadamu au upo kabisa kimaandiko kibiblia?
Upo kibiblia. Upo kibiblia. Mwezi tukianza kuhesabu miezi 12 ya kalenda ya Kiyahudi, tunapata kwamba mwezi wa kwanza ni mwezi Abibu kwa kalenda ya Kiyahudi. Maandiko ya Biblia yako wazi, wale wanaosoma wakati Mungu anawatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kutoka, vitabu hivyo vyote vinaeleza kwamba mtafanya mwezi wa kwanza Pasaka, mwezi Abibu. Kwa hiyo inaandikwa pale ni mwezi wa kwanza.
Amen.
Lakini sisi huku ni mwezi katikati ya mwezi wa pili kuelekea wa tatu. Ndo sisi tunaweka, tunapoanzia pale ndo tunaanza kuhesabu kwenda mbele. Kwa hiyo maana yake ni mpishano wa kibiblia kabisa kimaandiko, miezi mitatu inapishana. Sasa kama ndivyo ilivyo, ndo najaribu kuwaza. Sasa ukienda kwenye hiyo ni kalenda sasa, ni kalenda ya kibiblia ambayo Mungu mwenyewe aliitoa kwa wana wa Israeli wahesabu miezi hiyo. Lakini kuna kalenda iliyokuwa ya kiserikali. Kalenda ya kiserikali, mwezi wa kwanza ulikuwa na jina la mwezi wa saba. Kwa hiyo sasa kama ni mwezi wa sita wa kiserikali, ilikuwa ni mwezi gani? Kwa hiyo lazima tujue kwamba malaika wakati anaripoti ilikuwa ni mwezi wa kiserikali, ilikuwa ni mwezi wa kalenda ya kibiblia ile ya Kiyahudi, ama ilikuwa ni kalenda ya Kiswahili. Kwa hiyo kuna mambo matatu.
Sawa. Mambo matatu.
Lakini yote ya yote tunaweza kusema kwamba sijaona exactly kwamba sasa ni kalenda ipi malaika aliripoti, ni ya kwetu hii, na asingeweza kuripoti kwa hii ya kwetu, lazima ataripoti kwa ile ya Kiyahudi. Umeona?
Sawa
Ambayo sasa kimsingi kama tunakwenda, manake Yesu Mariamu alitungwa mimba mwezi wa tisa kwa mujibu wa kupishana miezi mitatu.
sawa sawa.
Kama ni mwezi wa sita, manake wa huku wa Kitanzania ulikuwa ni wa tisa. Kwa hiyo manake kama ni mwezi wa tisa, anza kuhesabu kutokea wa tisa. Sasa wa tisa manake wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Sasa hapo tunapata wa tano, tunapata miezi mingapi? Miezi 8.
8.
Manake wa sita tena tungekuwa tunaangukia wa tisa, kitu kama hicho.
Ambapo ndo malaika alimwambia wakati kama huu.
Ehe. Kwa hiyo manake kuelekea mwezi mwingine wa tisa, wa tano pale Yesu sasa angetakiwa kuzaliwa.
Sawa sawa.
Ehe. Kwa hiyo iko hivyo kwanza kwa muktadha wa kuzaliwa kwa Yesu.
Sawa, lakini watazamaji pia na wasikilizaji wangependa kujua sasa katika hizi tarehe na miezi nini hitimisho la kibiblia au la kiuchunguzi wa kimaandiko kwamba katika hizi tarehe za kuzaliwa kwa Yesu ni makosa kusherekea hii tarehe 25 mwezi wa 12 au kuna ufafanuzi ambao unalihalalisha hili ili watu waendelee kusherekea kabla tujaenda kujua nani mwanzilishi wa kusherekea hii sherehe.